Leo tunaangazia utunzaji na uhifadhi wa mazingira, hususan ustawishaji wa misitu yetu na upanzi wa miti. Sijui mara ya mwisho ulipanda mti ilikuwa ni lini? Tunaingia katika sehemu yetu ya majadiliano. Leo studioni tuko naye Joseph Kiragu ambaye ni mwanamazingira. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana Hassan.
Ulipanda mti lini mwisho?
Mara ya mwisho nilipanda mti ni kama wiki moja imepita.
Oh, pongezi.
Yes.
Na vile vile tuko naye Joe Kariuki, afisa mkuu mtendaji wa Golden Power Crop GPC.
Asante.
Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Wewe pia unapanda miti?
Asante sana. Mi hata saa hizi watu wangu wanaendelea kupanda miti today, so kabisa kabisa.
Kweli? Nashukuru sana. Mnahusika na mambo gani?
Kwa sisi tunahusika especially na mambo ya kuuza mbolea. Tunauza mbolea na tunauzia wakulima wote the whole country, not only hapa, tunauza the whole East Africa, pia Malawi na Zambia. Na passion yetu imekuja because fertilizer yetu ni organic, so tukafikiria we need to do more than kuuza tu fertilizer, we need to do something kwa environment, na ndio tukaanza kusema we have to plant trees. Kampuni yetu already kama initiative yetu inaitwa 20 billion trees. We are trying to plant 20 billion. You can imagine 20 billion trees, so lots of trees, lot of finances needed, na vitu nyingi sana tunajaribu kufanya.
Joseph, nikirudi kwako, wewe binafsi unaridhika? Umesikia Joe anasema kwamba wao kama kampuni ndio wamejitolea katika kuanzisha mpango wa upanzi wa miti. Unaridhika na mikakati ambayo inawekwa nchini kuhimiza Wakenya ama kuwashauri kuhusu umuhimu wa kustawisha misitu na kuilinda misitu?
Na naridhika. Okay, lengo lenyewe ni mzuri, lakini njia ama zile mbinu za kuweza kutimiza lile lengo ndizo ziko na changamoto. Ndio kwa sababu okay, shida kubwa ya utunzaji wa miti sana sana, wakati mwingi utaona watu wanapanda miti leo, mapicha zinapigwa na nini, lakini kazi sio kupanda miti, kazi ni kutunza ama kulea ile miti.
Kwa nini? Kivipi?
So kwa unaona nguvu mingi inawekwa kwa ule upandaji, lakini ile kufuatilia kukuza ile miti unaona ni effort kidogo sana yenye inawekwa pale.
Najua unadhani tatizo liko wapi? Huwa sana sana si kwamba nia ni kuona kwamba miti inapandwa na kutunzwa inavyostahili, au ni muda hawana, au inafanywa tu kwa sababu ya picha za kamera na kadhalika, au mbona iwe kwamba hakuna ule ufuatiliaji kujua endapo hata ile miti imekauka au la?
Ni kweli, I think siku hizi watu wengi wanafikiria ni fashion. Unaona, nataka kuonekana umepanda miti, you take nice pictures, but ikifika hapo ndio mwisho. Lakini kwa watu kama sisi GPC tumekuja na other things ya kusaidia kuangalia hizo miti. Right now tuna kitu inaitwa Go Green. Kwa all the farmers tuko saizi kwa database yetu na more than 1.7 million farmers hii Kenya. What we do, mtu wote either anatumia any fertilizer ama anatembea depots zile sisi uza mbolea, we give them something called cashback, Go Green cashback. Hii Go Green cashback tunawapatia ni pesa tunawapa. Hizi pesa ni za ku make sure ananunua seedlings, na kutoka hapo every time wanaendelea pia kutumia mbolea yetu. Tuko na watu wetu kwa ground ku make sure tunafuatilia hizo miti zimefika wapi. Na pia tumejua Kenyans they get bored. Umeona kama haoni mtu anafuatilia kitu, mtu anapanda tu miti ataacha ikauke, basi inaishi hapo. But for us we are going kabisa, tunafuatilia kutoka hapo. Tuna kitu tunaita carbon credit. Kutoka hapo tunaambia farmers, after tumekupatia hizo mbegu zote, we give you money ku make sure unapanda miti, unaangalia hiyo miti. Tuna watu tuna work nao saa hizi, tuna kampuni karibu tatu tunaongea nao. Kutoka hapo utaanza kulipwa carbon credit because tunajua umuhimu wa miti ni nini. So there are so many process wakulima wanatakiwa wafunzwe na kuambiwa you can make money by planting trees na hizo vitu zingine. I think hizo ndio vitu watu wafundishwi, because mtu anaona okay, ninapanda miti then what, unaona. Lakini if Wanajua I can earn something out of this. Kama sisi saa hizi tumeongea na kampuni, wakulima watalipwa for the next 25 years, watalipwa carbon credit kuweka those trees. So saa hizi ndio tuko na hiyo campaign kubwa where mpaka sisi kama kampuni si tunajitolea kulipa. You sign with us, tunakulipa pesa, tunakwambia enda ununue the trees you want, the seedlings you want, alafu tunafuatilia kutoka hapo.
Na unadhani serikali, wewe binafsi ungeridhika ungetumia mkakati upi? Kwa sababu yeye wanatumia wakulima. Awali dakika chache zilizopita tuliona kaunti ya Malindi, Kilifi wakitumia wanafunzi katika kule kuhifadhi na kutunza mazingira, kukusanya taka na kadhalika. Wewe binafsi ungeridhika mkakati upi ungetumika? Ni vipi ambavyo kungekuwa na ile hali ya kufuatilia kujua hali ya ile miti ambayo inapandwa?
Chenye ningeweza kuhimiza, kale wakati tulikuwa tunasoma kwa mashule zetu tukiwa shule za primary, nakumbuka kama shule yenye nilikuwa nasomea, kila mmoja wetu alikuwa amepewa mti yenye kuna siku zilikuwa zinafika mwezi wa tatu wa nne hapo tunaambiwa tukuje na miti. Unaonyeshwa mahali utapanda hiyo mti yako na unaitunza kuanzia maybe kuwa class 2, 3 up mpaka ukitoka class 8. Jambo kama hilo kama linaweza rudiwa ama serikali iweze kuiga matendo kama yale, tutaweza kuwa na miti.
Kwa binafsi tupambie taswira kamili, kwa sababu wewe ni mwanamazingira.
Yeah.
Hali iko vipi kiwango cha miti humu nchini ikizingatiwa na kile, ikilinganishwa na hali ambayo inastahili kuwa ulimwenguni?
Okay. Ulimwenguni inatakikana kuwa 10%, na kabla ya wakati misitu ilifunguliwa tulikuwa tumepita hilo, tulikuwa tumepita the 10%, lakini sasa vyenye kumefunguliwa, tunangojea tu, we are just sitting on a time bomb, kwa sababu kunaweza kuwa na ile idhini vyenye ilipeanwa, kunaweza kuwa na miti mingi ikatwe kusidi yenye ilitakikana kukatwa. Na sasa hapo ndipo wana mazingira wenzangu wako na tashwishwi, kwa sababu ile njia yenye watu wangefikiria ingefaa ya kusema hii miti, kama tuseme msitu, tuseme Aberdare iko na kiasi hiki cha miti inakatwa namna hii. Pia kuna zile forest za watu kwa boma yako. Pia wakati tunasema nchi yetu imefikisha the 10%, hata ile miti huwa imehesabiwa. Lakini unapata mtu akiwa na msitu kwake, kesho nikiamka nifikirie nataka kuuza, nauza. Na sasa msitu tumefungua, tumeuza, na ile yangu yenye iko kwa shamba yangu, dakika yote naweza amka niseme nataka kuuza, nipande mimea ingine ama nifanyie kitu ingine. Kwa hivyo hapo kuna changamoto ya ku attain the balance. Lakini nafikiria shirika kama la mwenzangu wakiendelea na vyenye wanafanya, na pia vyenye serikali imejaribu kusema we are aiming to have the 15 billion trees, pengine mambo
Lakini hilo nitarudi kwako tulizamie, kwa sababu ndio upande mmoja serikali inasema inataka kutimiza kiwango ambacho kinahitajika kupanda miti bilioni 15, lakini upande mwingine kufungua misitu, watu kuruhusiwa kukata miti na kadhalika, itakuwa na athari gani?
ni kweli.
Lakini nirudi kwako kwa sababu umesema mnashirikiana na wakulima, mnawapatia ule ufadhili wa kuweza kupanda miti.
Sure. Kabisa.
Wanapanda wapi? Ni miti, kwa sababu kuna vile vile miti ambayo nasikia kwamba ni hatari kwa mazingira na kadhalika. Je, wanapewa mafunzo kujua ni miti ya aina gani ambayo inastahili?
Kabisa.
Kuna sehemu ambayo imetengwa ya mahala ambapo wanaweza kupanda miti, ili sio vile Joseph anasema asubuhi unaamka ushakata miti yote.
Yeah. Ni kweli. Kweli.
Ni vipi ambavyo mnatimiza hilo?
Kwa sisi tunafanya mafunzo saa hizi, juu nimeshasema mbeleni tunafanya mambo ya organic. So any trees kama saa hizi si tunahimiza wakulima wote wanaingia hii nini tuko nayo, lazima wapande miti inaitwa oxygen fixing trees.
Because hiyo ndio tunafanya. Si tunafanya oxygen fixing trees. Hizo zote unaona vitu kama hizo already tunajua zitasaidia, na tena tunahimiza wanaweza panda pia matunda. Unaona, ukipanda kama useme avocado or other fruits, hizo zinatoa carbon oxide kwa hewa. Na that's what we are doing. Sisi kazi yetu saa hizi ni kuhimiza tupande miti because of biogases, vitu kama hizo ndio tuziondoshe kwa air. That's what we are working on.
Na wanapanda manyumbani mwao.
Unapanda, and then what we do, kitu ile muhimu tunakuambia lazima upande more than 300 trees. Sio tunakuambia upande miti mbili. So we are giving you this cash upande miti 300 because it will be worth it for you pia kupata pesa ya carbon credit, because ukiwa na miti mitatu ama anything, ile carbon utapata, utakuwa ukipata hela nyingi. Like, kama saa hizi the trading saa hizi tunajua saa hizi it's $20 per ton.
Kama shilingi ngapi wanapewa?
Sasa lazima upande miti mingi kabisa ndio upate maybe tan 3, tan 4, kitu kama hiyo. Na this one you get paid every year. Unalipwa every year na hiyo utalipwa maybe for 25 years. Tunafanya hivyo ndio watu wasikate miti. And then tunawaambia wakulima it's important maybe upande miti ya matunda because pia inasaidia environment. Because utauza matunda na pia utapata hela kutoka kwa carbon credit. Otherwise ukiambia wakulima wapande miti haifaidi, wataikata. So
Na unajua natafakari kwamba baadhi ya wakulima ni wakulima wadogo, wana mashamba madogo, na kuna yule atauliza sasa nitapanda miti, ndio nataka kupanda miti, lakini vile vile nataka nipande chakula, vyakula ambavyo vitanisaidia kupata lishe ya kila siku.
sure. Kabisa. Kabisa.
Inakuwa vipi, mnaweka vipi ile balance kwamba ndio mnataka wapande miti mingi waitunze, lakini vile vile wasiwe kwamba wafike mahali waseme jamani, shamba langu hili dogo itakuwa vipi?
Kwa sasa hivi tunawahimiza maybe wapande kwa boundaries, because boundaries haiwezi, hautumii boundaries. So ukipanda kwa boundaries, na tuna make sure kama saa hizi tuna make sure unapanda miti kama grevillea, they are good paka kwa soil, zinatengeneza soil fertility. So zile miti tunawapatia, tuna make sure ni kitu itawafaidi kama wakulima. Miti kama hizo unaweza panda paka boundaries za katikati ya shamba. Unaweza panda anything, hazitaharibu. So those are the kind of trees tunaambiwa pande.
Joseph, hili tatizo la ukataji miti au uharibifu wa misitu, mvua ilianza kutunyea lini na nini ambacho kilisababisha hilo?
Hilo jambo ni jambo lenye liko na milego tofauti, kwa sababu ukiangalia makadirio ama maongezi ya wanamazingira wengi, kwa wengi wanaona kweli hilo ban uplifting ya logging activities, wengine wanaona ni kama muda wake haukuwa umefikia vilivyo, na pia padiri ya serikali pia kwa serikali huwa inaangalia mambo mingi. Kuna zile hela zinatokana na zile miti zikiuzwa, na pia kuna malengo fulani. Tuseme kwa mfano shamba system imekuwa imekataliwa kwa nchi kwa muda, lakini kuna vyenye serikali ya wakati huu wanasema ni mojawapo ya njia zenye wangetaka kutumia ili chakula waweze kuzidisha chakula kwa Wakenya. Sasa hili ni wazo moja linategemea mlengo mwenye umekaa, lakini kwa sababu wote kama ni chakula ni ya Wakenya, kama ni mazingira mazuri ni ya Wakenya, lenye linafaa ama litatufaa mpaka mahali tuko kwa saizi ni wote washikadau wote kukaa chini, kama ni serikali isikize wana mazingira, yale malalamishi wana mazingira yako nayo, serikali iweze kuyatilia maanani, na pia nao wana mazingira waweze kuona yale inafanyika kwa saa hii iko na manufaa gani. Kwa hivyo tatizo lenye liko kwa sasa ni kila mmoja anafuta pande yake. Yeah.
Kwa hivyo wakati ambapo mlisikia kauli ambazo zilitolewa na rais na naibu wake kuhusiana na misitu humu nchini au kuingia au kutoingia, ukataji miti na kadhalika, ili mlipokea vipi taarifa hiyo kama wana mazingira? Na mmewahi kujaribu kufikia rais na naibu wake kwa mfano, muweze kuzungumza nao kuambatana na swala hili?
Wacha niseme hivi, kwa wanamazingira wengi jambo hilo limewakera sana, kwa sababu zile njia zinatumika. Tuseme mtu fulani amepewa barua ya kukata miti, hakuna ule yani wazi wa kufanya zile vitu. Sasa unapata mtu fulani ameingia kwa msitu, kila dakika unaona magari zikitoka na miti. Na sasa ukiangalia zile miti zinatolewa ukilinganisha na ile miti imepandwa, inaonekana ni kama namba ya zile miti zinatoka ni kubwa kuliko ya ile miti inapandwa.
Kwa hivyo una wasiwasi huenda hayo malengo ya kupanda miti bilioni 15 huenda ikachukua muda zaidi kuwafikia.
Hilo ni kweli. Kuna uwezekano wa hayo mambo kutoweza kutimika, kwa sababu nimekuambia shida kubwa sio upanzi wa miti, shida ni utunzaji. Na ukiangalia sasa kama yale matunda sasa wenye wanakata miti wanakulia, ni kazi ya miaka karibu 20, kwa sababu ilianza na wakati wa the former president Mwai Kibaki, halafu the same ban ikaendelea wakati wa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo hiyo miti imepewa muda wa allowed 20 years kukua, na ndivyo saa hii ukiangalia hiyo miti ni kubwa. Lakini sasa shida yenye inaweza tokea ni misitu imefunguliwa na sio mahali pamoja, kila mahali Kenya mzima. Sasa ukiangalia, na wakati mwingine wale maafisa wetu wa msitu hawana ile maadili. Unapata pengine serikali ilitarajia tukate miti 100. Sasa mtu mlaghai ataenda hapo badala ya 100 anasema acha nikate 150. Sasa tuseme in every forest kila mtu kila mahali pajiongezee 50 50 50. Unaona itakuwa na madhara kubwa.
Na nitarudi kwa hilo zaidi.
Hakuna shida.
Jo, kuna mbegu za kutosha humu nchini na zinapatikana kwa urahisi na bei ambayo Wakenya wanaweza kumudu?
I think hiyo ndio imekuwa kitu inatusumbua sana sana, because mbegu hazipatikani. Kama saa hizi ukiambia mkulima kuna mbegu maybe unaweza tafuta karibu maybe ya village ama nini, anakuambia hamna, lazima maybe aende town azitafute. Hiyo maybe ni kitu serikali ingewakia on that. Na pia ni vizuri serikali kama inapatiana seedlings ipatiane bure na ipatiane kila sehemu. Most of these people utaona, especially ukidrive, utaona watu wengi kwa njia. Ukienda kwa njia utaona watu wamepanda miti. They're expensive because ya kutunza, hakuna maji, there's so many things wanakosa. Umeona? Lakini I think hiyo ndio kitu the government should focus on. Okay, mnataka tupande miti, mbegu tutatoa wapi? The only time unasikia maybe wakisema tunapanda miti, they come na hizo mbegu. Mkipanda tu hivyo hizo miti inaishia hapo. But wangekuwa wakisema okay, tutapanda miti na bado tutaacha nursery hapo. Mtu mwingine anataka kuendelea kupanda miti, it's so easy kwenda kwa the same nursery na kwenda kuchukua miti. So hiyo ni process maybe wangefanyia. Kitu kingine tu vile mwenzangu hapa amesema about hizi mambo ya logging saa hizi kwetu ni tofauti, because kama saa zingine nafikiria sisi tuna fight mambo ya climate change, unaona, because mambo ya hewa, mambo ya hizi biogases na nini. So serikali kuna kitu inafanya vizuri, lakini the only thing is ni system hawajaweka vizuri, because miti kama vile walikuwa nasema there's lots of trees, dead trees, tunatakiwa tuziondoe hizo, ndio mnatakiwa kufanya logging, because hizo hazifanyi anything ku remove anything on the air, simuona? Lakini to make sure tunazipanda. Kusema logging is not that bad, but una log nini? Hiyo tu ndio ningeuliza, what are they logging?
Kama
Na hapo ndio nilikuwa nataka kurudi kwake Joseph, kwa sababu nadhani kauli ambayo ilikuwa imetolewa ilikuwa kwamba unajua misituni kuna ile miti mikuukuu ile imezeeka ambayo labda haina faida kubwa, inaozea kule, alafu kisha huko nje tunanunua mbao.
Sure. Yeah.
Haswa swala hilo linastahili kutekelezwa vipi kwa namna ambayo vile ambavyo ulisema walaghai hawatatumia huo kama mwanya wa kukata hata miti ambayo ni michanga ambayo inaweza kuwa mizuri katika mazingira?
Kwangu naonelea shida kubwa, na sio tu kwa misitu, kwa mambo mingi, kwa utekelezaji wa kazi ya serikali na vyenye Kenya mambo tunafanya, tunakuwa sana sana tunakuwa reactive instead of proactive.
Mm. Mm.
Jambo linakuwa ni kama vyenye umeona nyoka, ni lazima ushukue kijiti ugoge lile nyoka, badala uwe mahali unakaa ama barabara yenye wapita, wajua kuna nyoka huwa anaweza tokelezea.
Mm.
Kwa hivyo kila dakika unatembea pale umebeba rungu, nyoka akikuja utamgonga.
Mm. Mm.
Lakini sasa tunakaa kama sisi ni wageni kwa nchi, tunafanya mambo hivyo. Na nimesema hivyo kwa nini? Jambo kama vyenye umeuliza, jambo la logging ni mzuri, kutoa zile miti yenye imekomaa na iende itumike kwa kutengenezea bao na kukua na faida kwa nchi.
Mm.
Lakini ukiangalia, na hilo ni jambo la wazi, ukitoka hapa unaelekea mahali tuseme pande za Nakuru, na ukifika tu Kemende, ukielekea huko mahali kuna msitu, utapatana na matrela zimebeba miti. Hata wewe hutaki uwe mwana mazingira uweze kujua mti fulani yenye imebebwa haikuwa imekomaa vilivyo. Sasa hapo unaona kuna ulaghai fulani ulifanyika.
Mm.
Lakini jambo lenyewe la kuweza kukata zile zenye zimekomaa ni jambo mzuri.
Mm.
Lakini sasa shida kubwa mahali inatokea ni balance. Na balance inatoka wapi? Wakati tunataka kupanda miti, kila mtu anajumuishwa. Hata kauli mbiu kwa saa hii serikali inasema Wakenya wote, wakati uko na birthday, wakati uko na watoto, hizo sherehe zote upande mti.
Mm. Mm. Mm.
Mbona wakati hii miti inakuja kukatwa ni watu wawili watatu wanajumuishwa? Sasa hapo ndipo unaona wana mazingira wako na tashwishwi, ni nini, mbona hiki kitu kinafanyika?
Mm. Mm.
Lakini kama kwa mfano tuseme wakati miti imesemekana inakatwa, ni jambo rahisi kwa sababu pale kuna wale wataalamu. Kwa hivyo watajua msitu fulani, this acreage, 100 acres, kuna miti 200, 300, 3,000.
Mm.
Ijulikane. Tukikata ile miti 3,000, miti ingine 4,000 itaweza kupandwa. Jambo kama lile likifanyika na information kama hiyo ikue pia inafikia wana mazingira wenye wanahusika katika ule upanzi, yani ule uwazi. Kama kuna mbinu yenye uwazi unaweza kuwa, haya maongezi mingi inatoka kwa wana mazingira itakuwa imeisha.
Ni unajua, naibua swala ambalo linanipatia maswali vile vile kama raia, kwa sababu ninapoingia msituni mimi binafsi nitajuaje kwamba huu mti umekomaa kufikia kiwango ambacho kinastahili kukatwa? Naweza kujua tofauti, naweza kujua aina ya miti ambayo inastahili kukatwa, ile ambayo haistahili kukatwa. Je, umma kweli umehamasishwa kuweza kutambua tofauti hiyo?
Nimesema hivi, katika kuna wana mazingira wenye wako private, wenye wako na maybe kwa wako kwa mashirika zenye zinahusika katika ule upanzi wa miti na nini, na pia na huwa wanashirikiana na viongozi wa serikali.
Mm.
Lakini unapata
Hawashirikishwi.
wakati zile miti zinakatwa inakuwa ni order from above.
Mm.
Hata ukiuliza yule mwenye anahusika pale, maybe the district forester ama maybe regional forester, inakuwa ilisemekana miti fulani ikatwe. Sasa ikifikia hapo, sasa unakuwa utauliza nani? Na sasa ule mwanya Ndio sasa unakasirisha watu, watu wanaona sasa tunapanda pande hii, tunapanda pande ile inakatwa sasa.
Mm. Mm.
Hata jambo lenye lilikuwa mzuri la serikali linakaa jambo baya.
Mm. Na ndio sababu nilikuwa nikiuliza kama ujumbe huu ulikuwa unaendea kila mmoja au ilitangazwa kwamba watu binafsi na kuorodheshwa kwamba hawa peke yake ndio wataweza kuruhusiwa kukata miti au ni kila mmoja, wewe ukiona mti mkuu unaukata. Ilikuwa kuna taratibu zozote ambazo zimewekwa, labda hata wewe Job binafsi unaweza kuchangia ama
Yani wenzangu hapa ndio wamefanya more environmental, because mimi kazi yangu sana sana ni ku make sure the trees are planted.
mm. Mm.
Hiyo ndio najaribu kufanya, but mi nikielezea, I don't think government inaweza kuwa ikiambia kila mtu nenda ukate mtu, mti wote. So I think kuna procedures na maybe yeye ndio angetuambia utaratibu, maybe angetuambia kiasi.
Na ndio nauliza hizo taratibu kweli zimewekwa?
Taratibu ziko,
Yeah.
Mm-hmm.
na ndio nimekuambia wakati serikali inasema kuna miti mikuu mikuu kuukuu yenye inatakikana ikatwe, inatokana na zile namba wamepewa na the foresters.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Na the same wakati sasa serikali imeamua hizi miti zitakatwa, wataamua maybe this forest block kiasi fulani ndio itatoka namna hiyo, na kutakuwa na mawasiliano.
Mm. Mm.
Kama ni wale watu wenye wanahusika na uuzaji wa bao, wataambiwa wa apply.
Mm.
Zile vitu hufanyika, yale the due process itafanyika, lakini shida kubwa wakati limefanyika
Naam. Naam.
sasa kunakuwa na disconnect between wakati misitu imemalizika, okay, miti imetolewa na miti ingine
Naam. Kureplace ile miti ambayo imekatwa.
imekuwa replaced. Hapo sasa that lacuna ndio ina sometime inakuwa misused.
Mm. Mm.
In what ways? Inatumika vibaya. Utapata shamba lilikuwa ni la serikali, lilikuwa na miti, ilikuwa likatwe, halafu miti ingine ipandwe, lakini kwa sababu kuna mtu ako na interest ya shamba, hilo shamba linabaki hivyo. After some time linakuwa grabbed, inakuwa sasa inakuwa it's no longer a forest, inakuwa ni msitu, inakuwa ni shamba la mtu.
Mm, shamba la mtu binafsi.
Sasa lenye wana mazingira wanajaribu kuongelelea ni hivi, kwa sababu serikali iko na every detail, every information na document, I mean na information regarding forest, the forest cover ikijulikana, kwa sababu kama nia ni nia mzuri, na nafikiria serikali wakati wanafungua misitu nia yao ni mzuri.
Mm.
Hiyo nia ikiwa mzuri, kutakuwa na uwazi, hii forest ilikuwa na hii miti na yenye tunatarajia kukata ni kiwango fulani.
Mm.
Jambo kama hilo likikuwa available, watu hawatakuwa na pia mambo na msitu haiwezi kuwa leo tunakaa 5 years tunakata, halafu tunapanda, tunangojea another 20 years, inakuwa kuna vyenye, kwa mfano kama hizi makampuni kubwa, kwa sababu wamepewa sana sana, huwa wanapewa mashamba ya serikali wapande miti.
Mm.
Unapata mwaka huu wako na miche yenye wamepanda, mwaka mwingine hapa wanapanda, pale wanatoa, inaendelea hivyo. Kwa hivyo not at any given time the forest cover itakuwa imedidimia, lakini kama ya sasa vyenye imefanyika, isipoangaliliwa vizuri, tunaweza kuwa na gap, kwa sababu kila mtu watu wengi wanasema ukitaka biashara ya rahisi wakati kama huu ni biashara ya kuuza bao, kwa sababu ukienda upate mti bora ununue mti kubwa, ukiuza pesa utatengeneza.
Mm. Mm.
Lakini sasa sisi wana mazingira lenye linatusumbua ni ndio umetengeneza zile pesa, ni kiwango gani ya zile pesa itaturudia ama itarudia kuhamasisha ile kazi ya upanzi wa miti, kama vyenye rafiki yangu umemuuliza mambo na changamoto zenye wanapitia wakipata zile mbegu za kupanda.
Mm.
Unapata hapo kuna the system is not complete, lakini ikafanywa complete miti.
Mm.
Kwa mfano serikali saa hii inasema watu hakuna kazi, Na vijana wamejaa Kenya hii wenye hawana kazi. Wakiamua watengeneze what we call like community tree nurseries. Hawa vijana watafanya kazi mzuri sana. Na vyenye ndugu yangu amesema hapa, kama zile mbegu zinaweza tolewa, watu wapewe kwa bure, halafu wakuwe assured hizi mbegu mkizilea tutakuja kununua, misitu itajaa. Lakini wakati nimekuwa kwa sherehe zingine, unapata mnataka miti, mnataka kukua na mishe za kupanda, mnaulizana ni wapi tutapata miti, na hata ndugu yangu atakubaliana na vyenye nasema. Mnaanza kuulizana, ukitaka miti ya aina hii utapata wapi? Unasikia, ukitaka huo mti tuko Nairobi hapa, hizo mbegu ama miche ya aina hiyo pengine uipate Kitale. Hilo ni shida kubwa, kwa sababu kila mahali like a county like Nairobi iko na forester mwenye ako na details, ako na nini na information yenye inajua ni miti ya aina gani inaweza mea mahali hapa.
Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, wewe binafsi unadhani ni vipi ambavyo tunaweza kuimarisha kile kiwango cha misitu humo nchini, au ni nini kitakupatia ile motisha au motisha ya kupanda miti na kuweza kuitunza hadi ikomae? Nini ambacho kitakupea motisha, au ni wapi unaona kuna ulegevu ambao unastahili kuimarishwa katika uhifadhi na ustawishaji wa misitu humo nchini? Tuelekezee hisia zako bila malipo. Nambari ni 22155. Nitakuwa nikisoma kauli zako tutakaporudi kwenye awamu ya mwisho ya jarida muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.